Na mtazamaji, kwingineko, spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula ameweza kuvunja utulivu wake wa muda mrefu kwa tangazo kali kwa msimamizi wa chama cha muungano wa umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kufuatia maoni yake ya jana kuhusu Ruto. Akihutubu kupitia tangazo lililotangazwa leo tarehe 28 Januari mwaka wa 2024, Moses Wetangula amewasilisha pingamizi lake dhidi ya matamshi ya jana ya Raila Odinga kwamba spika wa bunge la kitaifa asipendekeze miswada iliyopitishwa na bunge kwa rais ili kuidhinishwa kuwa sheria, akisisitiza kuwa atakubaliwa. Hata hivyo, Moses Wetangula akijibu alieleza kuwa alitakiwa na katiba ya Kenya kulingana na kifungu cha 115 cha katiba kuwasilisha sheria iliyopitishwa na bunge la kitaifa kwa rais ili kupandishwa cheo kuwa sheria. Hata hivyo, nikinukuu, alisema jana, nilimwona rafiki yangu Raila Odinga akiongea mambo ambayo hata mimi naona ni magumu kuyaelewa. Kulingana naye, nitakubali nikipeleka uamuzi ambao bunge limepitisha kwa rais ili atie saini ya kuwa spika wa bunge. Fahamu mitandaoni kuwa enzi za uwaziri mkuu aliwahi kupata shauku pale rais wa wakati huo Mwai Kibaki alipotia saini sheria ambazo spika Kenneth Marende alikuwa amembeba kwake. Kwa nini hakuwa akinungunika wakati huo? Asante Mungu sio na hatawahi kuwa rais. Moses Wetangula alisema ya kuwa Raila Odinga hatawahi kuwa rais na hilo ndilo analomshukuru Mungu kwa sana. Spika huyo Wetangula anawasilisha mswada kwa rais ili kuupanda kwa mujibu wa kifungu cha 115 cha takwimu. Hivyo nikirejelea taarifa hiyo iliyosambazwa na 7 News Global mtandaoni, nashukuru Mungu haujawahi kuwa president na hautawahi kuwa. Spika Wetangula attacks Raila Odinga. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kulingana na ripoti hii yake Moses Wetangula? Na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kulike video hii na usubscribe. Hii ni Simulizi Media.